Mtu ambaye hatokuja kupata kadi nyekundu pale Simba, nikuhakikishie, ni Doumbia basi. Na ninamuombea dua Doumbia.
Yaani mchezaji ambaye hatopata kadi nyekundu,
Doumbia. Mungu Baba.
wengine wote watapata.
Mungu Baba jalia Doumbia asije kapata kadi nyekundu. Doumbia tunampenda baba. Sijakapata kadi nyekundu Doumbia.
Assalamu alaikum, niko na Captain Kizinga hapa na anaonekana leo, na nimefanya mahojiano na mashabiki wengi wa Young Africans kwa namna ambavyo tunavyoanza ni hivi hivi. Nilikuwa na mashuka kaanza kwa kunionyesha staili hiyo ya kucheza, lakini Eliza Yanga naye kaja kwa namna hiyo. Kwani mliambizana mkija leo Bongo lazima muanzie hivyo?
Dakika mbili bado Yanga haijachanganya, ilikuwa nusu sado. We Yanga imtie mtu 10. Ah! Kangwanda we! Hatari hiyo kutoka kwa Tifa.
Uko vizuri lakini.
Voice ya niko vizuri, tunaendelea kufurahi wana Yanga. Tunashukuru Mungu kwa hichi kidogo tumekipata leo. Tunasema watu samehe mashabiki wa Yanga. Kocha akasema timu inacheza mpaka sasa hivi ndio kwanza kwa asilimia 25. Kwa hiyo asilimia 25 tumepata goli 4. Maana yake ni nini? Kwamba tunakwenda kutengeneza bomu. Kuna siku mtu atakuja kula goli 10, 15 sambamba na zile fedha zile za bilioni 15. Kwa hiyo kuna mtu atakuja kulipa deni. Si wanasema usajili ni wa bilioni 15 GSM, na naamini huu usajili ni wa bilioni 15. Kwa hiyo amini ninachokuambia, hii bilioni 15 hii. Hii bilioni 15 kuna mtu atakuja kuilipa katika uwanja wa KMC. Trust me. Kuna mtu atakuja kula goli 15 sambamba na bilioni 15 za usajili. Yeah.
Nini ambacho umekiona siku ya leo katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania kimekufanya uzungumze kuhusu hicho ambacho umekizungumza, bilioni 15 na kuna mtu atakuja kufungwa idadi kubwa ya magoli hata zaidi ya haya?
Nimeona kwa sababu ya good performance. Timu ina perform vizuri. Najiuliza tu maswali. Kama timu hii performance yake, mchezo wake, ndo mwalimu anasema iko robo ya kiwango ambacho anataka yeye. Maana yake ni kwamba ikifika nusu, maana yake kuna mtu atakuja kufungwa idadi ya goli nyingi kama nilivyosema. Kwa mimi binafsi najipa moyo kwamba kuna mtu atakuja kufungwa idadi nyingi ya magoli. Yes, kiwango tu, namna ambavyo ana perform. Na kila mchezaji anayepewa nafasi, unaona anakuja, kumbe kuna wachezaji tunao ni mali, na wakipewa nafasi wanacheza kweli. Unaweza kumuona Chuga dakika alizoingia chache amesumbua sana. Unaweza kumuona Edmundi namna ambavyo ameingia. Yaani tumetengeneza nafasi nyingi, hatujapata magoli wakati mwingine, lakini tumepata idadi ya magoli 4. Umeelewa? Kwa kwangu mimi kama zile nafasi baadaye zitakuja kugeuka kuwa magoli, ndio maana nakwambia kuna mtu atakuja kufungwa idadi ya kwenda kulipa deni la bilioni 15 ambazo zimetumika kwenye usajili. Naamini hivyo. Yeah.
Kwa namna ambavyo unamuona kocha wa Young Africans, timu imeshinda kwa idadi kubwa ya mabao, lakini yeye bado anaonyesha hasira ya kuhitaji mabao zaidi. Hii inakuwa inamaanisha nini? Ni ukatili zaidi kocha wa Young Africans anaoonyesha kwenye ligi kuu ya NBC?
Kwanza ni bahati nyingine ambayo tumeipata wana Young Africans. Bahati ni nini? Ni kuwa na kocha ambaye anakuwa na tamaa. Sawa? Tulikuwa na kocha Miguel Gamondi. Kama unakumbuka wakati wa Miguel Gamondi tulikuwa tukipata idadi ya goli 3, 4, 5. Unakumbuka kipindi hicho tulikuwa tunatembeza sana 5 5 nyingi. Kuna wakati tulifuruliza mtu anakula 5 5 pale Chamanzi. Wakati mtu anakula goli 5, kocha Miguel Gamondi alikuwa Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Sema Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Umeelewa? Bana, mwananchi anasema Yanga bingwa. Moja kati ya wapambanaji wa Young Africans. Kwa hiyo kile ambacho alikuwa anakifanya Miguel Gamondi, anaongoza kwa idadi ya goli 5, lakini bado ana tamaa ya kuongeza magoli. Ndio hicho anachokifanya Manqoba Mngqithi. Ni kitu ambacho anakifanya cha kupushi timu. Yaani una goli 3, una goli 4, lakini bado unatamani upate idadi kubwa ya magoli. Na ndio maana nimesema kwamba na nitaendelea kusema Young Africans hii mpaka kufikia mwisho wa ligi, na uhakika kabisa tutakuwa na idadi ya goli nyingi, zitafika 211, 215 mpaka 217, 18 huko.
Ali Shaban Kamwe anasema ya kwamba nyie endeleeni kumkaba Peter Shalulile. Hii ina tafsiri gani?
Maana yake ni nini?
Unajua kipaumbele cha timu ni kupata magoli, ni kushinda. Kwa hiyo kama watu wanakuwa, unajua wengi sana wanamwangalia Shalulile. Mabeki wengi wanataka umkabe Shashaman. Na Shashaman ndio maana niliwaambia Shashaman sisi hatuna haraka naye. Ndio maana ninapowaambia kwamba the tall man can jump very high. Ni mtu mrefu Shashaman aliruka akasalimia wananchi. Maana yake amepanda juu na akafunga. Hatuna haraka naye. Muda wote atafanyaje? Atafunga. Kwa wewe unayeendekeza kumkaba yeye, tambua kwamba kuna mtu hatari sana, Albert Kangwanda, MVP kutoka pale Zambia, na anakuja kuwa MVP wa ligi yetu. Leo hii nikuulize wewe, Albert Kangwanda tangu ameanza kucheza mechi yake ya kwanza, niambie ni mechi ipi ambayo hajafunga? Maana yake mechi ya kwanza ya Simba Albert Kangwanda amefunga. Mechi ya pili ya Namungo Albert Kangwanda amefunga. Mechi ya tatu ya Young Africans tumecheza na nani? Na Coastal Union, Albert amefunga. Na leo Albert amefanyaje? Maana yake tuna mchezaji ambaye ukimaliza ligi yetu kama Mungu atampa ulinzi wa kutokuwa na majeraha, na uhakika anaweza akafikisha goli 73.
73.
Yes. Kama ana wewe Simba nini wewe? Hamueleweki. Kama wewe umemtazama vizuri.
Achelewi kunya ili eneo.
Wewe umemtazama vizuri kweli?
Sema amepiga jicho baya.
Achana naye. Hao wameenda kileleni, nikawaambia huko kileleni msiende kuchimba dawa.
Pigeni picha haraka haraka.
Kileleni
Afu mimi niliwaambia mscreenshot msimamo haraka haraka. Mpige picha. At least na nyie mkawapelekea watoto wenu kwamba na nyie mmebahatika kukaa kileleni ndani ya siku mbili.
kileleni, sikiliza, sikiliza. Amezima, sikiliza, tunaongea taratibu. Amezima mic.
Nje ya maiki.
Aya, amezima mic. Tumewambia Simba kule kileleni wasichimbe dawa. Kileleni ni mahala patakatifu.
Kweli kama Ikulu.
Wanakaa watu safi.
Sahihi.
Amewasha mic.
Sahihi.
Unaona bwana? Kwa hiyo nilichokuwa nakwambia atafunga goli 70 kwa mguu wake peke yake, na Young Africans itakwenda kuandika historia katika nchi yetu kufunga idadi ya magoli.
Na naomba klabu bingwa mfanye vizuri.
Sawa sawa sawa
Klabu bingwa mfanye vizuri, sio kushangilia ligi za ndani. Klabu bingwa mfanye vizuri Jumamosi.
sawa sawa sawa. Umeona bwana, hawa ni miongoni mwa mashabiki ambao ni wa Simba. Dereva wa Simba huyo. Ehe. Umeona bwana? Kwa hiyo Albert Kangwanda atakuwa na idadi ya goli 70 ngapi nimekwambia?
73.
73. Kwa hesabu ambazo nimezifanya. Kama atafunga goli moja moja kila mchezo, kuna mechi atakwenda nimekwambia kuna mtu atakuja kula goli 15 kulipa bili ya bilioni 15 ya usajili. Kwa hiyo ndani ya hizo goli atakuwa na idadi nyingi ya magoli. Kwa hiyo nakupa hesabu ya wachezaji. Leo hii tukiangalia kwenye idadi ya watu ambao wamefunga magoli mengi. Leo hii ukimzungumzia Shadrack Boka, Boka ana goli nyingi kuliko Doumbia. Si umeelewa? Ukimwangalia Mohamed Hussein ana goli nyingi kuliko Doumbia. Ukimwangalia Ibrahim Bacca amefunga kuliko Doumbia. Kwa hiyo nikuhakikishie
Kuliko Mahalwa. Kareso Mahalwa.
na Kaleso.
Kuna yule mshambuliaji wao yule.
Kaleso.
Kuna Kareso Mahalwa yule budo aliyechangamka. Umeelewa? Baka ana goli. Kareso Mahalwa hana goli.
Hivi ngoja kwanza eleza tuulizane. Hivi wachezaji ambao wamewasajili kuna hata mmoja ambaye ameshafunga goli?
Hamna mwenye goli hata mmoja.
Hata mmoja. Sasa si wafukuze, wanasubiri.
Si ndo?
Au ngoja kwanza. Zile subiri kwanza.
Yaani sisi za kuani ana assist, lakini wale Mahalwa wao hana goli hata la offside hana, zaidi ya kupiga watu viwiko.
Ngoja, zile subiri. Subiri kwanza. Hawa hivi Eliza subiri. Zile pesa unazosema ziko benki, una uhakika kweli kuna hata 100 ilitolewa kwa ajili ya kuwaleta wachezaji?
Nilichogundua baada ya kwenda kutoa hela, kadi ilimezwa.
Maana yake haikutoka. Ndio maana wamekuja hawa.
Hela ikutoka. Alafu kitu kingine, kuna mmoja akaja akaniambiaje, hela haijatoka, maana ile ni M-Koba. M-Koba mpaka wasaini watu watatu. Ehe. M-Koba bila kusaini watu watatu mpaka watano, hakuna hela inayotoka.
Kwa ndio maana wameletwa hao.
Kwa hiyo mwenyekiti wa M-Koba yuko Kampala, yuko Nairobi.
Yule ngoja kwanza. Ngoja subiri kwanza. Subiri kwanza.
Anaishi Nairobi.
Yule alipiga hivi kadi nyekundu yule wamemtoa wapi?
Maharwa, South Africa.
Bajeba, anaitwa nani? Bajabia
Jabal.
Jabali.
Jabali. Yule
Jabali.
Ibrahim Jabal.
wamemtoa wapi yule?
South Africa.
South Africa. Mbona South Africa wanatoka watu wa maana? Yeye Msauzi kweli yule?
Sio kwamba ni mzawa wa pale, nina mashaka anaweza akawa yule Maharwa yule ndo mzawa wa pale.
Wewe una uhakika yule ni ngoja, yule Baja una uhakika kama ni Kunjani? Basi.
Yule hapana.
Sawa. Sawa. Tutakuita.
Kizinga.
Naam.
Tuendelee bwana.
Kwa hiyo mimi nikwambie tu, nafurahi kuona Boka na goli 2. Doumbia hajapata goli hata moja.
Ndio furaha yako.
Lakini nikuhakikishie tu kwamba Doumbia ni mzuri. Naomba saizi nizungumze football na kuhakikishia kwamba Doumbia ni striker mzuri sana. Doumbia ana uwezo wa kufunga sana. Sawa? Tatizo anacheza timu gani? Huwezi kucheza timu kama ile alafu wewe uonekane mtu. Sio, umeelewa? Ndio maana nakwambia leo ukizungumzia idadi kubwa ya magoli ambayo sisi tumefunga, unazungumzia mchango mkubwa wa wachezaji ambao tumewasajili. Utamzungumzia Hussein Zakwani, utamzungumzia Shishaman, utamzungumzia Kangwanda Albert. Yaani wachezaji wageni wamekuja kuongeza kitu. Lakini wewe mchezaji wako mgeni amekusaidia nini mpaka sasa hivi? Hata mmoja hajatia kamba. Mpaka sasa hivi ladha ya mchezaji mpya kufunga goli hawana. Si umeelewa? Kwa hiyo tuambie tu kwamba Yanga hii ndo kwanza iko kwenye asilimia 25, itakapochangamka itakwenda kufunga sana, na ile idadi ya magoli 213 tutakwenda kuifikia msimu utakao.
Vipi kuhusu mnyama kuhama uwanja wa Uhuru pale kuhamia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na nyie mlionekana kuhama mapema sana pale, na wao pia wamehama pasina hata kucheza mchezo wowote. Pengine kuna kitu ambacho hivi vilabu viwili imegundua katika uwanja ule?
Kwanza kuhama ni maamuzi ya mtu. Ni maamuzi ya mtu kutokana na namna mwenyewe amejinini, umeelewa? Siwezi kuzungumzia sana ule uwanja, lakini kuna baadhi ya vitu ni maoni tunatoa. Kuna baadhi ya vitu serikali ivifanyie kazi sana na uwanja ule. Sababu leo hii ukiangalia uwanja wa KMC unaona mchezaji anakuwa huru na anacheza mpira, mpira unatembea. Lakini ukiangalia uwanja ule ni uwanja ambao mchezaji huwezi kuona kiwango chake anakuwa huru. Huwezi kuona anakupa kile kitu ambacho yeye mwenyewe anacheza kwa amani, ana relax, anakuwa huru. Hapana. Ni sehemu ambayo hata ukipiga mpira unatoka na vumbi tu. Umeelewa? Kwa hiyo unaanza kujiuliza zile nyasi zikoje? Je, hazijazoea watu mpaka watu wacheze sana au inakuwaje? Au ni grade ipi? Umeelewa? Lakini ukiangalia KMC, ukiangalia Azam, ukiangalia viwanja vyote, ukiangalia ule uwanja wa huko wapi kwa Biteko, sijui Biteko wapi huko, umeelewa? Unaona boli linatembea na boli aliruki, boli alidundi, boli alifanya nini? Lakini mpira unatembea kwenye njia. Kwa hiyo kuna namna, lakini pia ukiangalia taa zile wakati mwingine unaona giza. Umeelewa? Wakati mwingine kwa hiyo wafanye tu marekebisho. Umeona ni uwanja ambao tutarudi kuutumia, hatuwezi kupinga, ni moja kati ya rasilimali zetu za kitaifa, tutaendelea kuzitumia, wazifanyie tu marekebisho. Lakini kwangu mimi niwaambie tu kwamba na nilitegemea kuona kila mmoja atarudi kwenye nafasi yake. Simba amerudi Mbweni, sawa vizuri, arudi Mbweni, aendelee na mashambulizi yake, aendelee na mechi zake. Na sisi tuko maskani yetu hapa KMC, safi tu. Yeah.
Kwa namna Young Africans inavyocheza na sehemu ambayo ilipo mpaka sasa hivi kwenye kilele cha ligi kuu ya NBC, na umepata nafasi pia ya kuzitizama mechi nyingine za wapinzani wengine katika ligi kuu ya NBC. Kweli Young Africans anastahili kukaa kwenye kilele cha ligi kuu ya NBC na daraja lake ni kubwa kuliko vilivyoko chini yake?
Young Africans, mimi nikuhakikishie, Yanga hii ambayo imefanyiwa maboresho makubwa, hutakuja kuiona Yanga hii ikishuka kwenye msimamo. Ukiona Simba yuko kwenye msimamo, basi jua Young Africans bado hajacheza. Na wao wenyewe wanajua. Sawa? Wao wenyewe wanajua. Kocha wa Simba anajua tunaenda kukaa kileleni huku tukiwa tunajua huyu jamaa bado hajafanyaje? Hajacheza. Young Africans ikicheza narudi kwenye nafasi yake. Sitegemee kuona Yanga hii inakwenda kupoteza mchezo wa aina yoyote. Yanga hii itakwenda kushinda kila aina ya mchezo ambao tutakwenda kucheza nao. Na labda tu nikuhakikishie, malengo ya Young Africans sio tu hapa. Maboresho ya hao wachezaji unayoyaona yanalenga sana mbali, klabu bingwa barani Afrika. Klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia kabisa sisi tunawaza mpaka sasa hivi klabu bingwa tutacheza na nani? Yaani finali. Yaani ile mechi ya mwisho kombe liko pale. Rais wa CAF amekaa pale, rais wa vilabu vyote barani Afrika amekaa pale Hersi. Tunaangalia ni nani tunakwenda kucheza naye baada ya mechi ya mwisho, mechi ya kuelekea fainali, tunashinda sisi, tunakwenda tumaliza nusu fainali, tunakwenda fainali. Hasa hapo ndo tunawaza.
Tunakwenda kukutana na nani? Huku wakicheza Mamelodi Sundowns akicheza na Pyramid. Bwana, wanatafuta mtu wa kuingia fainali, ndo tunaangalia sasa ni nani atakayekuja. Akija Pyramid sisi tunaruka naye, akija Mamelodi tuna Shashaman. Tuna Albert Kangwanda. Tunasema yoyote na aje. Kwetu sisi tuko salama.
Yoyote aje kwenu mko salama. Hizi kadi za upande wa pili pengine Young Africans pia anatajwa kwamba zile FVS kwa nini hazitumiki kwa upande wenu, lakini hizo zinatumika sana kwa wao zaidi na zinawaletea hatari kubwa. Wanakuwa na wasiwasi pengine Young Africans mna kitu na hii FVS.
Mimi kwanza niwapongeze bodi ya ligi na TFF kuleta hichi kifaa cha video support kimekuja kuwadhihirishia Watanzania kwamba Simba alikuwa anabebwa. Na Simba alikuwa anabebwa kwa namna gani? Mimi nikuhakikishie, watakao kuwa wa kwanza kuiharibu hii video support ni wale waamuzi ambao wana mapenzi na Simba, ni wale waamuzi ambao hawatataka kuona Simba anafungwa. Mimi nakuhakikishia hao waamuzi wataikataa VS. Hawa waamuzi wataikataa video support, wao ndo watakuwa wa kwanza kuikataa. Tumeona kwenye mechi dhidi ya nani? Dhidi ya Singida, mwamuzi ameikataa kabisa. Yaani mwamuzi unaonyesha penalti, alafu kwa kuamrishwa na mchezaji, kwa sababu kanuni zinakataa. Mchezaji hatakiwi kukwambia fanya hivi fanya hivi. Mchezaji Chama anamwambia mtu kaushika. Ukienda kuangalia mtu hajaushika, maana yake Chama amekudanganya, toa kadi mpe. Umeelewa? Lakini ukizungumzia matukio aliyokuwa wanayafanya Simba hata msimu ulioisha, wamecheza rafu nyingi kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu. Sawa? Wamebebwa sana kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu. Lakini kupitia video support ndio unaona sasa video support na mtu kumshinikiza nenda kaangalie, unakuta mwamuzi anaona aibu. Mimi nikuhakikishie, mpaka tunakwenda kumaliza mzunguko wa kwanza, Simba atakuwa anakula kadi nyekundu kila mechi mpaka wataisha wote. Lakini vile vile kuna baadhi ya wachezaji umewaleta wengine wahuni huko alikotoka huko ameshazoea purukishani zile za kiuni, anakuja hapa mbilinge mbilinge haziwezi. Mtu ambaye hatokuja kupata kadi nyekundu pale Simba, nikuhakikishie, ni Doumbia basi. Na ninamuombea dua Doumbia.
Yaani mchezaji ambaye hatopata kadi nyekundu,
Doumbia, Mungu Baba.
Wengine wote watapata.
Mungu Baba jalia Doumbia asije kapata kadi nyekundu. Doumbia tunampenda baba. Sijakapata kadi nyekundu Doumbia. Doumbia, Doumbia.
Captain Kizinga.
Hey! Nakuhakikishia mchezaji ambaye hatakuja kupata kadi nyekundu wala kadi ya njano, Doumbia.
Sio kudharaulika.
Doumbia. Teka la mabao. Teka la mabao. Doumbia mzuri. Striker man. Doumbia ni striker kweli kweli. Tatizo anacheza wapi? Mchukua Doumbia anayecheza Simba, mlete Yanga. Doumbia anayecheza Simba mlete Yanga. Mali ataweka sana. Mimi nakuhakikishia Doumbia mali sio mbovu ule. Ya Rabbi jalia sija kapata kadi nyekundu Doumbia.
Sawa Captain, mimi nikushukuru.
Asante.
Hatupata kadi nyekundu.
Asante.
Dua zako zitasikilizwa.
Doumbia. Doumbia.